Mfalme mwenye akili hupenda mtu mwenye haki. Basi mzazi pia hupenda mtu mwenye haki. Ikiwa mfalme tu anapenda mtu mwenye akili, basi mzazi anapenda mtu mwenye akili. Yaani mzazi hapendi mjinga mjinga, na hususan mzee, baba. Mnawajua wa baba kwenye nyumba, yani mnawajua wa baba wanatakaga watoto aina gani. Utafikiri yeye amemsimamia. Yaani anataka mama umsimamie kila jambo. Alafu katoto kangu haka kazuri, yani katoto kangu kazuri haka. Kama kina Yakobo. Nani mtoto wako wa kwanza? Ebeneza safi sana. Kumbe kanashinda na mke wake kila wakati, tabia njema, labda nakafunza mama yake. Yes, nina kijana anaitwa Ebeneza bwana. Ah, yule kijana safi sana. Ni mtoto, yani yule aisee. Yaani mama Gile, aisee, mimi namuelewa sana Gile. Gile ana akili kupita maelezo. Nini? Unakuta amekaa karibu sana na nani? Na mama, kwa sababu watoto pia ukimbilia sana kwa mama. Sasa mama ukiwa mpumbavu na usipokuwa na akili, unaweza ukamlemaza mtoto pia akaharibika. Lakini kama utakuwa na akili, utamjenga mtoto ili angalau awe na akili. Hebu soma Mithali hiyo ili nimkaribishe baba. Mithali 16 mstari wa 12.
Mithali sura ya 16. Mfalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo.
Mithali 16 mstari wa 12 ambao hamjasikia mtandaoni.
Mithali sura ya 16 mstari wa 12 anasema, mfalme wakitenda yasiyo haki
ndio, Ehe.
Maana
wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo.
Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo. Maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Midomo ya haki ni furaha ya wafalme. Nao humpenda yeye asemaye yaliyo sawa.
Midomo ya haki ni furaha ya wafalme, nao humpenda yeye asemaye yaliyo sawa. Ukiona mfalme yoyote anachukia mtu mwenye haki, huyo hayuko sawa. Narudia tena, ukiona mfalme yeyote anamuonea mwenye haki, hampendi anayesema yaliyo sawa, anamuonea, ujue huyo mfalme kapungukiwa na akili. Lakini mfalme mwenye akili hupenda mtu asemaye yaliyo sawa, asemaye, apigaye kelele yaliyo sawa. Mfalme mwenye akili. Pia mzazi mwenye akili hupenda mtu asemaye yaliyo sawa. Si nitajitetea mimi kwamba yani mimi baba, yani mimi baba, yani mimi baba, yani hayupo labda Fred, unaanza kujitetea wewe kwa baba. Fred, baba Fred mkorofi, huwezi amini. Unamwona si mtaratibu tu vile, anajifanya mtaratibu, mwongo. Fred yani baba, amenigongaga na ngumi hata nyumbani. Navumiliaga tu hapa. Kumbe ni wewe umeamua kuyaongeza. Na kwa sababu alam ya mzee ina haki ndani, inakuta kabisa maneno yako ni ya uongo kabisa. Kwa inaanza kupiga kelele ndani kwamba hivi haya maneno ni ya kweli kweli. Ndio maana unakuta mzee asilimia kubwa ukisema wewe unakuta anatugeukia sisi wenyewe. Anaanza kutusema sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu anajua tu kabisa kuna mahali nakuwa nimefeli. Kwa hiyo mfalme mwenye akili hupenda mtu anayesema yaliyo sawa. Ukiona mtu anasema yaliyo sawa, hata walioko hawa wafalme, wajitao wafalme ambao tunawatambua kama wafalme, wanapoona mtu wa haki anasema yaliyo sawa, wasikimbizane naye mbio kwanza kukamata kamata weka ndani. Ina maana huku nje tubaki mazombi tu. Yaani tubaki tusio na akili tu, yani tusioelewa. Wakisema jamani tunaenda kushoto, ndio tunaenda kulia, asiwepo hata mmoja wa kusema jamani mbele kuna shimo. Hawataki hilo. Wanataka tukishaamua jambo moja, jamani tutafanya hivi, ndio tutafanya hivi, ndio. Wakati Biblia inasema kwamba hapana, mfalme mwenye akili hupenda mtu anayesema yaliyo sawa. Sio anapenda mtu yeyote, hapendi chawa. Yaani chawa, mtu muongo anayesema, anayekusifia wakati ni ya uongo, yule anakupoteza.
Lakini mtu anayesema yaliyo sawa, yule ndiye unayetakiwa kumlinda. Huyo ndo dhahabu yako, ndo mali yako, kwa sababu huyo atakunyosha katika njia iliyo sawa, wala hataweza kukupindisha. Na huko nje utaonekana ni mwenye akili, kwa sababu mimi napenda sana hata Trump matusi yake mimi nayapenda. Yaani anaposema Afrika ni choo. Yaani Afrika ni choo. Yaani napenda ni yale matusi. Yaani kuna mtu mwingine kama una akili timamu utasema anatutukana wa Afrika. Sijui yaani anasema wa Afrika ni kama choo, ni kwa sababu akili haziamki. Yaani hapa hapa tu sisi za kwetu haziamki. Sasa ifikirie Afrika itaamka saa ngapi? Fikiria tu Tanzania nzima itaamka saa ngapi? Mbeya nzima hii. Kuna wazee wako wanaomba hela mtaani humo, hawajaamka akili. Sasa kwa nini asiseme choo? Lazima aseme choo. Hata ukisema ni choo lakini sio wote, onyesha akili yako. Kwa sababu tunapobishana kwa maneno lazima tuonyeshe akili kwamba wewe mfalme aliye na akili hupenda mtu asemaye yaliyo sawa. Kwa sababu ukishasema yaliyo sawa, mfalme mwenye akili moyo wake huchangamka. Lakini mfalme mpumbavu ukisema yaliyo sawa, moyo wake unaugua, unatafuta kukuondosha. Yaani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kama ni kusimama, tusimame sawa sawa, ili kama ni kusema niseme yaliyo sawa. Kama leo sijasema yaliyo sawa, nitamuomba Mungu kesho naomba nikaseme yaliyo sawa. Kesho kutwa nikaombe yaliyo sawa. Yaani kila wakati sasa naomba Mungu nikaseme yaliyo sawa, kwa sababu imenipasa mimi mwanadamu niseme yaliyo sawa. Sitakiwi kuchukiwa nikaambiwa Afrika ni kama choo. Ni choo choo kabisa. Akili zetu ni za kizembe. Alisema baba jana kwamba unakuta mtoto Mwafrika yeye ni mwendo wa kushika shati la mwalimu huku, alafu mwalimu ameshika mfuniko wa ndoo gari, twende haya zim, unaanza kuzunguka kama mfereji. Sasa wewe hilo sio shimo la choo? Choo cha mabanzi kabisa tena. Sasa unaona wenzetu toka wadogo vidogo vinaanza kufundishwa kama ni kukanda mandazi, kama ni kutengeneza mikate, kama ni kulanda mbao, kama ni kufanya yani kitu chochote, kama ni tumagari magari. Kwanza toka kanakaa wanakasukumizia vitu vingi vingi, wanaangalia kanachagua kipi. Unakuta yani wanaangalia kwa mfano hapa Hosea alimwambia mtoto wake nani, Caleb alivyozaliwa tu, alimwambia mke wake, sitahitaji umnunulie kengele za cheke cheke zile, yani za kuchezea watoto zile, ili atulie. Alimwambia sitahitaji ununue kitu chochote. Kama mlimuona Maebeneza alikuwa anunui kitu cha kuchezea mtoto zaidi ya gari. Alisema gari mnunulie, lakini sitataka yani zile chekeche akimnunulia tu, yani zikifika nyumbani ameshanyang'anya. Akijaribu kumnunulia, we mbona si mpe tu zile chekeche achezee? Anasema babake hataki kabisa hata kusikia. Akitaka mpe gari achezee gari. Kwa hiyo ndio maana ukuta Kalebu ni kadogo, lakini kakiingia kwenye gari yako kanajua mahali pa kushushia kioo, kanajua mahali pa kutengenezea, sio kufanya hiki, mara kanajua, yani kanajua vitu vingi sana, ni kadogo. Kwa hiyo sio AC, sio nini, kanajua ni kila kitu. Na ndio maana kakiwa da mpaka nilicheka kwa mamake sana. Yaani kama gari inaondoka, yeye amesimama kwenye gari, wameshikilia bomba na mamake, anapiga kelele, dereva simama, mimi sijakaa, dereva simama, mimi sijakaa. Yaani mpaka wamchukue kaende kukaa mbele kule. Hapo ndo anajua sasa hizi safari tumeanza. Lakini hivi hivi tu anasema anapiga kelele za kutosha mpaka wamtafutie siti akae.